Majuto makubwa ya wazee ukikaa nao sio mambo walioyafanya wakakosea, ni mambo waliokuwa na fursa ya kuyafanya lakini hawakuyafanya. Na wewe pia usiingie katika hayo majuto. Wakati fulani alikuwepo mtu mmoja anaitwa Professor Albert Einstein. Professor Albert Einstein wakati anasafiri siku moja kwa train, akadondosha ile tiketi yake ya train ikaanguka chini. Akaanza kuhangaika kuitafuta kwenye siti, anaingia chini anatafuta. Mhudumu alipofika pale akamuuliza Professor Einstein, kwa nini unahangaika unatafuta nini? Akasema natafuta tiketi yangu. Akamwambia una haja ya kutafuta, mimi najua wewe ni profesa maarufu, unajulikana, lazima tu utakuwa umelipa nauli. Kwa hiyo huna haja ya kutafuta hiyo tiketi kwa sababu tunakufahamu. Akasema no, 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 no. Issue sio ninyi kunifahamu mimi. Issue ni kwamba kule kituo ninachotakiwa kushuka kimeandikwa kwenye ile tiketi. Kwa hiyo hata kama mimi mnanijua lakini mimi sijui ninakokwenda, haitakuwa na faida kwenye maisha. Tunaishi katika ulimwengu ambapo vijana wanataka kujulikana zaidi bila kujali wanakwenda wapi. Cha kwanza ni kujua direction yako. Ukishajua direction ya maisha yako, utatengeneza kesho yako iliyo njema sana. Lakini jambo la pili ambalo ningependa niwahimize sana, ninaomba katika maisha, chagua marafiki sahihi. Vijana wengi niliokutana nao wameharibikiwa kwa sababu ya kukosa watu sahihi kwenye maisha yao. Naomba nikwambie, hakuna urafiki ambao ni neutral. Mtu yote ulio naye aidha anakuambukiza mambo mazuri au anakuambukiza mambo mabaya. Waulize wote walioingia kwenye addiction, wameingia kwenye uraibu wa aina yote ile, watakwambia influence ya kwanza ilikuwa ni marafiki wanaokuzunguka. Miaka 25 baada ya leo utabadilishwa na vitu viwili tu. Kwanza ni maarifa ulionayo na ambayo unayapata kila siku. Pili ni aina ya watu wanaokuzunguka. Angalia kushoto, angalia kulia, itakwambia we kesho utakuwa mtu wa namna gani. Usikubali kuambatana na watu ambao wana mawazo hasi kila siku, wanasema haiwezekani kila siku, na kila siku wao ni kulalamika tu. Usikubali kuambatana na watu wa namna hiyo. Ambatana na watu ambao wanaona mambo chanya, wanaiona kesho na wanaweza wakakupa hamasa na wewe upambanie maisha yako. Ndio maana utagundua watu wengi nimewasikia wanasema, unajua watu waliofanikiwa bwana wanajidai sana, wanakuwa peke yao peke yao. Ni kanuni tu ya maisha ya kawaida kabisa kwamba hakuna mtu anayetaka kukaa na watu ambao kila siku wao wanalalamika, wananungunika au wanalaumu. Na wewe pia hebu jikague katika maisha yako leo. Ukigundua watu wengi wanaokuzunguka ni watu ambao kazi yao ni kulalamika asubuhi mpaka jioni. Unajua ukitafuta kitu cha kulalamikia lazima utakipata. Si unajua hilo kitu? Lazima utakipata. Huwa naambia watu, kuna watu kwa sababu wameshazoea kulalamika, akiamka asubuhi kama hamna kitu cha kulalamikia atalalamikia hali ya hewa tu. Kwamba leo jamani, mbona kuko hivi? Hii hali mbaya sana. Hapa kuna jambo baya litatokea. Kwa hiyo inakuwa hivyo siku zote. Sasa na wewe usiingie katika huo mtego, kwa sababu tabia hasi huwa inaambukizwa. Hakikisha umetafuta marafiki wanaokumotivate, wanaokupa hamasa. Ukienda kwenye magrupu ya WhatsApp ulioko ukute hamasa. Ukienda kwenye mitandao unaotembelea ukute hamasa, vitu vinavyoamsha ari ya wewe kupambana na sio wewe kukata tamaa. Lakini jambo la mwisho, kama kijana, usiseme haiwezekani. Amini katika unachokitaka kwenye maisha yako. Usijiambie hapana kabla hujajaribu. Usiseme haiwezekani kabla hujajaribu. Nimeona watu wengi hata katika makongamano kwenye mitandao unakuta anaandika anasema, unajua hizo fedha ni kwa ajili ya watu fulani tu. Sasa mtu wa namna hiyo maana yake ameshajifungia mlango, badala yake angeweza kuitafuta na kuweza kuipata. Usijiambie haiwezekani kabla hujajaribu. Siku hizi unajua, zamani ilikuwa milango ili ufungue lazima ukaribie ufungue kwa funguo, si ndio? Siku hizi kuna milango inaitwa automatic door ambayo yenyewe ukikaribia tu inafunguka. Ukiwa mbali utaona imefungwa, lakini ukikaribia itafunguka. Nilimpenda kijana mmoja nikiwa pale Shinyanga. Na mimi yupo hapa leo. Nilielekeza awepo hapa leo. Yule kijana tulipotoa nafasi ya kuchangia akasimama. Akasema, mimi nakushukuru, umekuwa mentor wangu, umenisaidia siku nyingi, lakini kuna jambo nimeliona leo halijafanyika na mimi naona naweza nikalifanyika. Mimi ni certified financial educator kutoka BOT, nina cheti na nafundisha masuala ya kifedha. Akasema nimekufuata ulipokuwa Singida. Yeye ni wa Tanga, alisafiri kutoka Tanga akaja Singida, akahudhuria kongamano letu. Akasafiri akaja Mwanza, akahudhuria kongamano letu. Mimi sijui kama yupo, lakini akasafiri akaja Shinyanga, akahudhuria kongamano, ndo akapata nafasi ya kuongea. Nikasema, nikawaambia kule Shinyanga kwamba lifti haikukuti ukiwa njiani nyumbani, lifti inakukuta ukiwa njiani. Nikamwambia kwa sababu wewe ni mtaalamu na hii fursa umeiona, nikamwambia nitasafiri na wewe kwenda Tabora na nitakupa nafasi ya kuzungumza, uelekeze vijana wenzako masuala ya kifedha. Kwa leo amekuja kama mtaalamu hapa na tumemlipa kama mkufunzi aweze kuzungumza na sisi.
Maana yangu ni nini? Jitahidi na wewe pia unapoona fursa uweze kuitumia na itaweza kukusaidia. Baada ya kusema hayo, sasa naomba nitamke rasmi kwamba vijana platform kwa vijana wa vyuo vikuu na vyuo vya kati inayojulikana kama Campus Connect katika mkoa wa Tabora imefunguliwa rasmi ili tuweze kuendelea na mjadala. Asanteni sana.
Tusimame, tusimame, piga makofi mengi wewe. Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Piga makofi mengi, piga makofi mengi.